Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuona siku ya leo, lakini nipende kuchukua fursa hii kwa niaba ya mtendaji mkuu Engineer Mohamed Besta kuweza kutoa taarifa ya hali ya barabara upande wa wilaya ya Songwe. Wilaya ya Songwe ni wilaya ambayo inapatikana mkoa wa Songwe, na wilaya hii sasa ni wilaya ambayo ni ya kimkakati. Kwetu sisi tunasema ni ya kimkakati kwa sababu ni eneo ambalo kuna uzalishaji mkubwa pia na uchimbaji wa madini, madini ya dhahabu, lakini pia na madini ya rare earth. Rare earth ni yanapatikana upande wa Ngwara. Hapa tulikosimama, hili daraja linaitwa daraja la Chang'ombe, lakini linawasilisha kwa maana ya ku connect hii barabara kutoka Saza pale njia panda ya kwenda Makongorosi na kuelekea Kapalala, jumla ya kilomita 60. Hapa tulikosimama ni kilomita 27 kamili ambako daraja hili limejengwa. Madhumuni makubwa ya daraja hili kulijenga, kwanza ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wawekezaji wanakuta mazingira ambayo yanawaruhusu kuweza kuwekeza kwenye uwekezaji wao. Ninapozungumza eneo tunaloelekea kule kuna uwekezaji mkubwa wa mgodi wa madini ya rare earth, na tumepita na hao wawekezaji wakawa wanaainisha vikwazo ambao wanaona kwao vitawawia ugumu kuweza kufanya uwekezaji wao. Moja ilikuwa daraja hili ambalo mnaliona pale pembeni, kwamba mitambo haiwezi kupita eneo lile hadi sasa tutengeneze daraja ambalo linaweza kubeba mitambo. Daraja lile ni dogo, lina spani ya mita 7, lakini kwa muktadha wa eneo hili kuna maji mengi na litabeba mzigo mkubwa. Kwa hiyo tukaamua sasa kudesign daraja ambalo liweze kuchukua maji mengi, lakini pia libebe mzigo mkubwa kwa hao wawekezaji wanaopeleka mitambo yao huku. Daraja hili litasaidia sana kwa maana, kwa mfano kipindi hiki cha El Nino ukilinganisha ujazo wa maji kupita eneo lile mita 7 na sasa daraja letu hili lina mita 15. Pale mwanzo ilikuwa mita 7. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba maji yakija wakati wa El Nino yatapita hapa bila shida. Lakini kwenye activity ambayo tumefanya kwenye eneo hili ni pamoja na kurahisisha sasa kupanulia yale maji, kufanya river training kama mnavyoona. River training, maji yakifika hapa yatapita bila shida. Sasa daraja hili limetengenezwa na mkandarasi mzawa anaitwa Abemro Contractors kwa gharama ya shilingi milioni 326, na amejaribu kuchepusha njia nyingine kwa sababu tumetoa ile barabara kule tukaja kutengeneza njia hii nyingine. Pia amejaribu kuweka protection ya gabions na kuweza kulifanya daraja likae imara. Daraja hili limemalizika mwezi wa 6, mwezi wa 7 mwaka huu, kwa maana sasa tulikuwa tuna project kuhusu masuala ya El Nino, lakini tuna project uwekezaji mkubwa ambao unapelekwa upande wa mgodi wa Ngwara kule. Jiografia ya hapa inatuelekeza sasa huku tunakoelekea tunapakana na mkoa wa Katavi. Pembeni kuna ziwa Rukwa, lakini tukienda zaidi tunaweza kukutana na mkoa wa Katavi. Kwa hiyo tukiimarisha eneo hili tunatengeneza urahisi sasa wa wananchi na serikali kuweza kuwekeza kuelekea kule kwamba tunaenda Rukwa. Lakini kule kuna kilimo kikubwa cha mazao mbalimbali ikiwemo mahindi, mchele, maharage na vitu vingine nilivyozungumza kwa maana ya madini na vitu vingine. Sasa tukishaimarisha hii network ya kuelekea kule, tayari sasa mtandao wa barabara yetu utakuwa imara, lakini uchumi utaongezeka kwa wananchi. Fursa hii ni muhimu sana kwa sababu mama ameiona na kuwaita wawekezaji waweze kupita kwenye network yetu ambayo iko salama. Sasa hatuna budi ya kumshukuru kwa sababu amepigania mkoa huu wetu wa Songwe, lakini na nchi nzima kwa ujumla, kwa sababu uchumi unaotoka huku unaenda kunufaisha nchi nzima kwa ujumla. Tulipo hapa kwa sasa tuna uhakika kwamba wananchi wananufaika na matunda haya, lakini wananufaika na network tunazoendelea kuzitengeneza. Mwisho niseme miundombinu hii inawekwa kwa gharama kubwa, na kwa sababu ni fedha ambazo ni za Watanzania wenyewe.
Tunaomba wananchi tujaribu kulinda miundombinu ya haya madaraja, lakini pia kuhakikisha kule vyanzo vya maji kule ambako maji yanatokea wasikate miti ambayo inaweza kuja kuziba madaraja na kusababisha athari zingine. Tumeweka alama, zile alama zingine ziweze kulindwa pia, zisiweze kuondoka, kwa sababu ni fedha ambazo zinatokana na Watanzania sisi wenyewe. Kwa hiyo tuchukue jicho letu kama Watanzania, tulinde hii miundombinu ambayo serikali inajitahidi kuhakikisha tunaitekeleza.
Kwa majina naitwa Benson Zawadi, mkazi wa Songwe Mkwajuni. Miundombinu ya barabara yetu za hizi kwa miaka mitano hii, miundombinu imekuwa mizuri sana. Tofauti na kipindi cha nyuma, tulikuwa tunatembea kwa shida sana. Daraja kama unavyoona daraja hili hapo na hili hapa ni tofauti kabisa. Yaani tulikuwa tunapata shida miaka ya nyuma kutembea kwenye barabara kama kuna barabara ya vumbi. Kama mbele hapo kulikuwa na tope sana. Kwa hata usafiri wetu tulikuwa tunatembea kwa shida sana. Sasa hizi tunashukuru mama yetu ametengeneza barabara imekuwa afadhali. Yaani imekuwa na ubora fulani hata mtu anaweza kutembea safari yako kwa muda mchache kwa umefika unakoona kwenda. Hizi barabara zimeboreshwa kwa sababu huku wakulima sana huku ni walima tumbaku. Walima tumbaku, uchimbaji wa madini.